Now, you have already come to your senses.
Yes.
It's already probably 8 p.m.
Yes, nini, it's around now 8 p.m. What rush hour?
It's rush hour. You have to walk now to look for Maureen.
Yes.
You have nothing. You have no phone. You have no laptop.
Yes.
You have no hardback.
Yes.
You are just you and God and 300 bob.
Yes. Yes.
What's going in your mind then?
Already instinct zimeniambia things are not right. Nishafika hapo St. Paul, natafuta Maureen simuoni. Sasa unaweza aje tafuta?
Hapa karibu na OTC.
Yes.
Naiona, okay?
Hapo hiyo church ya Katho.
Yeah.
Nikasema unaweza aje tafuta mtu saa hii town ati umeambiwa amesimama mahali.
Kuna kisauti kimeanza kukuongelesha, umeanza ka conversation with your own.
With my nini, nikakuja nikapata msichana alikuwa anauza, kijana alikuwa anauza lines za alikuwa anafunga. Nikamwambia hebu call namba yangu, there is nini, there's someone I'm waiting and drive. Sijui anatokea wapi kwa sababu mwenye natafuta simuoni. Akacall, bado simu ikashikwa. Wakati alishika, kumbe wakati alishika alikuwa na hopes. Akaniambia anakuja kutokea.
Ukasikia.
Yes. Nikasema at least simu imeingia. Nakuja kutokea. Unaona kulikuwa na Jack and Jill supermarket.
Ukamwelezea mahali huko.
Nini, nikamwambia acha nisimame hapo St. Clever, Peter Claver hapo kwa gate. At least ni utaniona ukiingia. Akaniambia sawa. Nikipigia anashika. Then after within a span of 10 minutes simu ikaenda mteja.
What?
Msichana akaniuliza, unajua mtu kijana, sorry, alikuwa anauza lines na alikuwa anafunga ule watu wa mafuli.
The lines. Kijana. Nao watu pia wanajuanga these things happen.
Akaniambia na simu imeenda off. Nini, najua siwezi mpatia story ya client nini.
Story yote of course, eh.
Nikamwambia yes, simu imeenda off. Ananiambia huyo mtu ni brother yako mwenye unipatia simu. Wakati aliniambia ni brother, nilisikia nimesweat. Nikamwambia hapana. Akaniambia nini? Ushaibiwa. Hii ni Nairobi. Nakwambia nilipiga magoti town. Nikainama. Kitu yenye ilienda kwa akili yangu ni pesa,
What?
laptop, simu na document zangu zenye ziko kwa handbag.
Simu za kazi.
Mwili iliisha nguvu, nikatoa mi upenda heels. Nilitoa heels na watu wanatembea town. Watu wakafikiria ni mtu mwingine ameanza kuomba kwa town. Nikakaa chini. Nakwambia tu nililia, nikakaa chini. Nikamwambia hebu kwanza before anything, hebu replace hiyo nini, hiyo line yangu kwanza nini.
Line.
Akiniuliza namba yangu ya simu namwambia hata sikumbuki.
What?
Sikuwa naikumbuka, hata sina nguvu.
Oh my goodness.
Nikamwambia nini, nikamwambia nipatie like 5 minutes ni relax. Nikapumua.
Oh my goodness.
Wakati nipatia namba yangu tuka replace line. Nikamwambia aweke kwa simu yake. Utu simu alikuwa anauza tu simu twa nini? Twa thao.
Tule tu kale kabambe. Okay.
Akaweka. The first thing ilikuwa kwenda kucheck M-Pesa balance. Kucheki nikamwona ni 00.
Ah.
My good God. Nililia. Nikamwambia nishaibiwa kila kitu. I'm nothing in this world. Akaniuliza kulikuwa na pesa ngapi? Yaani nikabidi nimdanganye, mwambie hata ni 500. Juu nikimwambia yani pesa yenye full sana.
Ataona ukiwa full. How can you lose 60,000 like that?
Laptop ni mpya na ni ya loan.
Simu ni mpya.
Simu ni mpya na pesa ni ya wenyewe. Na huyu mama tunakumbuka tuna communicate through WhatsApp na video nini. Akinipigia simu apate niko mteja, atajua mimi ni con man, con woman, na apige simu nitafutwe na nimalize 2 days na sina pesa yake.
Atajua ulimkona. Naisikia kama ni mimi.
We, nililia.
Oh my goodness.
Nikamwambia mimi hata sina nguvu. Akaniambia jitie nguvu ende ukaripoti Kamukunji. Nikatembea, nilitembea mtaa mguu kama nimetoa nini viatu.
Ukiwa umeshika heels hivi.
Nilikuwa nimezishika kwa mkono. Na hiyo 300 nikaiweka hapo kwa kiatu kwa sababu pia nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa kunyang'anywa tena?
Kunyang'anywa tena, mtu akiwa nyuma yangu nasimama anapita na watu wako shughuli zao, kila mtu anakaa mwizi.
Oh my goodness. It's sad but it's funny. Yaani ulikuwa ukitembea ukiona mtu nyuma yako unangoja apite kwanza asikunyang'anye hiyo 300, nayo ndio mbele na nyuma.
Kitambo nifike nikafika Kamukunji police station, nikapata line ilikuwa imetoka nini, watu wengine wamechapwa, mwingine sijui ameibiwa mtoto sijui nini.
Yes.
Nikaambiwa niko namba 47. Sasa hiyo tuko saa 3:30 hivi nini.
Ni Kamukunji ni police station iko hapa Country Bus. Okay.
Nikakaa huko tena nifikia huyo askari ananiambia, pia wewe unaweza ibiwa. Wakati yani
Kwani ulikuwa unakaaje?
si unajua nilikuwa smart, nilikuwa nini siku ya I was in suit, I was in a blue suit. Wakati niuliza pia unaweza ibiwa nini, nikashindwa kuandikisha statement.
Terrible.
Kitu yenye nilikuwa namwambia tu ni pesa ya wenyewe. Alafu nalala kwa Kwa hiyo nini ananiambia madam harakisha kuandikisha. Kuna watu wenye wako kwa line wanangojea. Mimi nikiandikisha namwambia ngai pesa ya wenyewe. Tuweka hata nalala kwa meza yake, kaniambia toka kama nini hujui chenye nini.
Uelezi.
Nikamwambia yaani hata una huruma. Mimi huruma gani? Kuna watu hapa mimi watatu hapa nini nini una nini? Simu iko wapi? Nikamwambia iko wapi?
Na wewe ukamuuliza iko wapi?
Nikamwambia madam sema majina yako, akaniuliza iko wapi ID? Nikamwambia sina, kama uko nayo. Si wakati akaniuliza na before hata tuendelee, umeibiwa ukiwa unaona ile umang'aa, umeibiwa ukiwa wapi? Moi Avenue. Panda Central Police.
Ah,
Tuandikishangi mkeze Kamukunji, tuandikishanga nini Central Police.
kesi za town lazima upeleke Central.
CBD, kwao yuko nini kama nikikomba kwenda na chini ulete.
Yeah. Ndio unaleta Kamukunji. Wow.
Mungu ndio mimi huyu. Nikavaa heels, nikashindwa na kutembea.
Ni saa ngapi?
Sasa hiyo tuko saa 4:30.
Za usiku. My goodness.
Na ni town, nikavaa heels, nikashindwa kutembea, nikaita
Na hiyo time watu wanakuwa wamepungua town.
mtu wa boda, nikamuuliza kutoka hapo mpaka Central Police walikuja, akaniambia madam ni 500. Mwisho ni 4 so. Nikamwambia kwenda huko. Nini hiyo yenye unasema? Sasa unaona ni kisirani. Ambia mazoea kuibia watu. Nikaanza kumsoma. Mazoea kuibia watu hapa nini Kenya, mnafikiria Kenya ni yenu? Na hiyo mtakufa nini laana zenye mtawapata. Nikasema napiga magoti. Nikasema napiga magoti kwa huu mji. Hakuna na laani kila mwizi. Na laani kila mwizi kwa hii jiji. You'll die one by one if I be a woman of God. Hasira zinaenda kufanya ufanye anything.
What?
Nikikaa hivi nikikumbuka naanza kusweat.
That's interesting. Uh-huh. Wow.
Hata kitu, hata si mambo na phone na laptop.
Pesa ya ule mama
Pesa ya wenyewe. Nitaambia watu nini? Saa hii nitoe pesa wapi? Na unajua sasa wakati ametumia hiyo 6000 60, nilikuwa najua nitatumia kitu kama 35 ama 40.
utengeneze hapo.
Natengeneza 20,000. Kumbe nilikuwa natengenezwa. Kupanda hadi Central Police, nikatembea mguu, nikavaa tu viatu nikajitia nguvu mpaka police, Central Police. Nikafika kitu around tukielekea 11. Sasa nikuandisha OB, niko sijui namba 30 something. Line imetoka sijui wapi. Baridi.
Wow.
Sina sweta. Hakuna hata space ndani, tumekaa hadi na huko nje. Kufikiwa nilikuwa kitu around saa 6 ya usiku. Kuandikisha akaniambia hakuna kesi nini, msichana simu ilikuwa na email iko wapi, andikisha hapa. Kama nashindwa na namba yangu, email namba ndio niko nayo. Ambia wache email.
And viewers should know one thing. When you buy a phone, always make sure you have your email number written somewhere outside the phone. Andika namba yako kando. Siku ile hiyo simu itapotea na maybe unataka kuifuata. That is where they all start. Email number.
Nikamwambia niko na receipt ya hiyo phone kwa sababu ni mpya hadi laptop.
Yeah.
Niko na hizo receipts. Nikaelezea nikasema nimeibiwa hadi ID nini, nimeibiwa wapi, nikaandikisha kila kitu.
Kila kitu.
Akaniambia ndio sasa kesi ianze kufuatiliwa, tulete hizo receipts saa hii. Mimi ndio huyo. Tuelekea saa 7 mtu wa boda
Tena amekulipisha ngapi naye?
alilipisha 900 kutoka town mpaka
Lakini hauna pesa.
sina pesa by that time.
Uko na ile 300.
But sasa ukarao nikoja nikamwambia nikireplace line yangu na kutumia hiyo do. Simu yangu niko na pesa, sio sina.
Oh.
So ndipo msee anipeleke tao, anipeleke home nikulete hizo vitu. Akampatia thao. Alikuwa friendly maybe kwa sababu ameona msichana, sijui ni kwa nini, maybe alilipa kwa sababu ni msichana ama aka yes.
Lakini still there are good cops. Na kuna wakati pia nilikuwa na kashida nikaenda Central, I met a very good cop. There are good guys there. Yeah.
Nikamwambia sina anything sahi. Nimebaki Kristo na Yesu peke yake. Tukakuja mpaka Nyama. Nikachukua hizo receipts. Nikakuja kwanza tukavunja mlango. Funguo zimeenda na handbag.
Juu funguo zilienda na handbag. Nani alikusaidia kuvunja mlango?
Caretaker ndio alikuja akaivunja, nikamwambia nini? Nikampatia short story na watu warudi, wewe nitakuja kukusort. Kuja akagonga mlango. Nikachukua
Documents.
documents
Ilikuwa receipt ya simu sasa na laptop.
na laptop. Yes. So time yenye nilirudisha, nilipeleka sasa si, now tulimaliza shughuli kitu around 2. So nikasema hakuna haja ya kunini ya around 2, hakuna haja ya siwezi enda home, hata sina nini already, hata sijuangi hizo 300, sijui nilifanyia nini, siwezi ni sikuwa na fare ya kunini. Nikasema nitakaa hapo mpaka kesho asubuhi.
Kwa nyumba.
Hapana, si Central Police Driver kitu around 2 nini, tukakaa huko around mpaka saa 8 usiku, mpaka asubuhi.
Uko ukisharudi.
Maybe ndio nitaenda home, nitakuwa nimepata, nitakuwa at least nimepigia pigia watu, nikapigia, nikaomba phone, nikapigia my manager, watu wenye nilikuwa nakumbuka nini, nilikuwa nimechukua kuna kakitabu anaandika contacts, nilikuwa nini naweza
Yes. Kale kamwa Kenya ka numbers. Kana kwanga muhimu sana kale kamwa Kenya.
ka numbers kana kuanga muhimu sana, kuna babangu, kuna nani.
Niko nako kwa nyumba hata mimi. Zile important.
So wakati nilicall manager ndio alinitumia around 500 ndo niende home.
What time is it?
Now that is tumekaa kwa baridi, now that is in the morning.
Asubuhi imekupata hapo.
Imenipata hapo hivyo. Nikitembea nikitembea nikasikia Morning Glory kwa Maximum Miracle. Nikasema ikaingia nini sahii hiyo nataka Mungu.
Sasa hii unataka Mungu sana.
Niko na yani mtu mwenye angenisaidia ni pastor by that moment. Nilikuwa tunataka maombi. Na maombi yenye nilikuwa nataka ni milango ifunguke nijue kwenye nitatoa pesa ya huyu mama nini. Na sina nini. Na sina simu nini nini. Nikaingia huko nikapata wakiimbisha Morning Glory. Walikuwa mtu mwenye nilipata akiimbisha Morning Glory. Kwa naimbisha somo ilikuwa inaitwa Uliahidi ewe Bwana utaniacha. Ilikuwa ya Gloria Muliro. Umeahidi ewe Bwana uniache. Nililia.
Wow. Aha.
Uliza God nini ama do you really exist God? As in, yaani unaweza niache niende nini na siunge niteseke hivyo na siunge nikamwambia nimekuwa nakutumikia, nimekuwa nini, why
Uteseke hivyo usiku mzima kutoka jana. Why me, Lord?
me Lord? Unajua, so nikauliza, nikaanza do you really exist nini? Mimi ndo naenda huu ni Christine mwenye anaenda hizi mashida zote.
Yaani uliteswa mpaka uka question the existence of God.
Yes, I question the existence of God.
Wow.
Nikauliza if you are really caring God, unasema unapenda Christine, unasema nini Christine ni wako nini, na mimi ni mtumishi wako, kwa nini sasa unataka nipitie nini all those things nini?
Mapito.
Hii ni mapito bwana, hii nini? Nikasema hadi nikasema hata nisingekuwa naishi. As in, at that moment it was a very nini, nilikuwa naona it's a very big temptation on my side nini.
Yes. Juu maisha yako pia hujawahi pitia kitu kama hicho.
Yes, first nikaenda kwa brother yangu nikampatia namba ya huyu mama. Nilikuwa nimeandika kwa diary yangu.
Huyu mama alikutumia 67,000.
Yes. Tumpigie na video call. At least kwanza nimalize hiyo goal kwa sababu kwenye yako anipati kwa simu. Anaweza kuona nini.
Asije akaambia polisi waanze kukutafuta.
Kwa sababu nilikuwa na maisha yangu ilikuwa nini hatarini.
We?
Akampigia tukiwa kwa video call. Huwa walikuwa Mkikuyu. Huwa akaniambia, you are a con lady. I've been calling you since yesterday, you are not picking my... Nikamweleza nini? You know I lost TV.
Oh my God.
What? No. You Kenyans, I know you have been into Kenya. You are a con woman. You are a con. Nikamwambia, how can I nini? How can I con? Maybe,
Na sasa hiyo hata hujaanza kueleza story yako.
I can even your face. It seems to me you are nini?
Inakaa yako.
I'm going to send my officers to locate you whenever you are. Nikamwambia, brother nikamwambia, mwambie cool down. No, I cannot cool down. You are going to pay 3 times, not double.
Ah.
Yani saa hiyo ameshanisomea hata sijampatia nini the whole story. Kaniambia I know scammers. I mean nimescamiwa.
Kai.
I thought you were a good lady nini. I thought Kambas are loyal. Kumbe Nairobi you are all the same. Nilikuwa naongea na that nini accent.
My goodness.
Tukakaa, brother wangu akaniambia nini? Sasa lunch imefika, acha niende lunch hours.
Sasa ni church, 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 kanisa, kanisa, kanisa. Morning glory, lunch hour ulikuwa unaenda ukiwa mwaminifu.
Nini? Nikiwa mwaminifu.
Okay.
Ndio hitaji langu li nini?
Ndio Bwana akutane na mahitaji yako.
Ndio Bwana akutane na mahitaji yangu.
Wow.
Wakati tulienda ni lunch hours, huyo pastor alikuwa anaomba declaration. Unajua sasa kwenye niko si church kwetu, sasa huko kwenye nimeenda ni Pentecostal church.
Ni church gani? Yeah.
Akasema atafanya declaration.
Okay.
Kama kuna kitu umepoteza
Bas.
kuja mbele.
Lakini ukuja kama
Ukajua you are my moment, my moment.
alikuwa na preach about restoration.
Amen.
I restore whatever the devil ni what you have lost nini.
Ukiwa umeweka mikono juu.
Anasema amen.
I can imagine.
Nini akasema nini? Mtu yeyote mwenye amepoteza anything hapa nini? Mungu ananionyesha nini? God is going to restore.
Ukajua huyu anahubiri juu yangu.
Zile machozi zenye umelia, God is going to wipe your tears. I can hear sound of abundance.
Ukaimagine vile umelia usiku. Oh my goodness.
Nikauliza, huyu mchungaji anaongea juu yangu. Akasema to connect na 1000. Mimi sikuwa na pesa.
Ah, sasa lazima ujiconnect.
Tukaambiwa kama uko na shida kama hiyo, but yes,
Usonge mbele, lakini lazima ujiconnect na thao.
ujiconnect na thao.
Okay.
Mimi nikashindwa, Christine, ni sawa. Hii upako iko hapa lakini sina connect, sina bridge.
Utajiconnect na nini? Lakini hauna bridge. What?
Akasema tupewe bahasha tuweke.
Ukajua basi.
Hiyo sina simu. Bahasha naweka nini?
Na si ile 300 ilienda wapi ama ukumbuki mahali ilienda?
Nasema siku sasa hiyo sina nini, sina anything.
Oh, haukuwa na kitu saa hiyo.
Nilikuwa na kitambaa
Ya machozi tu ya kulia.
ya machozi nini. Ndio sasa tukaambiwa tuweke pesa kwa bahasha nini to connect. Mimi sina anything. Watu wakaweka, watu kwa watano, mmoja thao mbili nini, wale wa connect for restoration. Nikauliza pia Mungu nini pia hii restoration, kwa hivyo pia hata unataka tu nilipie nini ukuwa restored. Sasa unajua huwezi enda mbele, sina connection, sina pesa ya connect kwa bridge nini.
Juu hauna kitu. What?
Si ni kama spiritual broker that he has to broke to connect you to nini to heaven nini, so wanaita kwa spiritual brokers.
Sure, I understand.
So siwezi connect kwa hiyo broker nipele.
Mpaka upite kwake na kakitu.
Nilipe ndio aniitishe restoration huko nini. So sikuenda mbele, nikabaki huko nyuma. Akaombea watu nini, akaombea restoration, lakini sasa unaona akiombea restoration pia unasema yes I will be restored even
Unapokea kwa imani kwa sababu sasa hauna kakitu.
naipokea ikiwa kule. Naipokea ikiwa kule nini. So wakati lunch hour ziliisha, kumbe yani episode ikiisha hapa hivi najipata tena kwa ile hali. Unajua hiyo depression inakuja inaisha ukiwa nini, ukitoka natoka nje najipata sina kitu.
Ukiwa saa ile unaombewa, unaenda kwa reality.
Kumbe there is something.
Ukitoka nje reality.
Nikiwa hapo church it's fantasy. Hizo ma restoration ni fantasy, hiyo hope.
Hiyo hope
So ukitoka nje unakuja nini?
una get to the reality again.
Hii ndio reality ya makono man.
Oh my goodness. Na ushaitwa con woman already.
Na sina now I get into the reality.
Wow.
I cried. Nilitembea nini? Nilitembea from town. Nini nikiwa sija change nguo, ukumbuke.
Kutoka jana.
Sijaienda nyumbani.
Oh goodness.
Nikatembea.
Pole sana.
Nikatembea.
Sorry. Must have been hard.
So it was very tough. Na unapata during that moment hakuna kitu, hata friends zako hawakuje nini, hawezi kuja kwa akili, as in hakuna mtu mwenye ana click nini.
Amekuacha.
Hata nikipigia babangu ati as in hawezi kusaidia by that moment, ati akwambia hata kama nikusaidia ni utaanza wapi nini.
Juu hiyo story utaanza wapi?
Hata the most starting point ni hii ni pesa ya wenyewe. Nikipigia by that moment unapatanga mambo nisaidie na thao, as in kupata mtu mwenye anaweza kusaidia na thao hata na 500, anaona nini ni miracle nini.
Hata na 500. Ni miracle.
So hiyo by that moment mtu anaona uko na do, hakuna nini, na pia uko.
Na pia unaishi Nairobi.
So I was down
Isipokuwa brother yako hakuna mtu mwingine ulikuwa unaweza share na yeye hiyo.
and by that moment sina simu, siwezi call, sina contact, already hata kule kazini hawajui what is happening nini, wananitafuta wanapata niko mteja.
Hauna contact za watu. Teja.
So nikatembea from town, nikatembea nikakuja kupumzika hapa Rikana. Sina nini, Jogoo Road.
Jogoo Road. Kutoka town unachapa kamguu.
Watu wanaona niko sawa. Nikitembea, hey madam, unajua you are in that nini official nini, as in nikitembea watu wanaona nini niko sawa tu nini, nimechapa suti nini,
Zile nguo za jana. Of course people cannot tell your problems by looking.
as in hawawezi jua nini what is happening in my life nini.
Yeah.
So nikitembea nikifika mahali hakuna watu nalia, natembea nikifika Rikana Nikakaa like 30 minutes, nikatembea, nikakuja, nikafika Hamza.
Mhm. Mhm.
Kuna viti zinatengenezangwa hapo hivyo. Nikauliza, mambo. Mimi nikauliza nini? Kuna vitu natafuta zinatoka around 115K hapo hivyo, na naangalia nini, I want to change my house nini.
Mhm.
Wewe una change unatembea nini?
Unatafuta mahali pa kupumzika.
Nilikuwa natafuta makao. Zile viti zenye unavuta hivi nini, unaweza lalia hivi nini. Hizo ndio nataka.
Ile leather.
Wakinionyesha nikamwambia hapana, hizi ni 90,000 spend hizo nini. Kuna hii kiti mpya hiyo ya kuvuta hivi, alafu iko na mahali kwa kucharge.
Aha. Naijua.
Hizo nini. Wakaniambia madam, hizo zinakuanga imported. Sasa mwezi nishonea hata kama nitaongeza 20,000 juu. We can try, na pia tunaweza kuimportia.
Mhm.
Nikamwambia by the way, I need them as early as nini next week.
Mhm.
Nini, because I'm changing my house setup. Naanza kufanya window shopping hapo hivyo. Then naenda nakalia moja hivi. Miguu ndio imechoka, nataka mahali niekelee nini.
Wewe unatafuta mahali pa kupumzika.
Nikakalia moja hivi. Wakati nikalia moja hivi nikachoka nikalala.
Usingizi
Usingizi ilinishika.
kutoka jana.
Kutoka jana nilikaa hivi nini, huyu jamaa akakuja akaniuliza, akauliza, wakaenda kusema huyu madam ndio alikuwa anauliza viti za 120,000 ndio ameenda kudozi pale.
Madam, are you okay?
Na hiyo kiti ni ya client na kujiwa. Ndio nikasikia wakiongea, unajua umelala lakini unaweza sikia nini sounds.
Mhm. Mhm.
Ndio nikafungua macho hivi nini, macho ilikuwa red nini. Huyu jamaa kuja akaniambia nini, nikamwambia okay, sitaki hata kurudi kwa ofisi, nimelala kesha, sikia nimechoka, sasa nipumzike pumzike, hata simu yangu imeacha kwa ofisi. Kuja akaniambia hapana, are you sure nini, ulikuwa kesha nini? Nikamwambia yes. Nikamwambia shida iko wapi? Kumbe wakati uko na stress pia unaongeanga mbaya.
Sana.
Nikamwambia shida iko wapi? Ni sasa kukalia kiti itaichange ikuwe si mpya sasa. Unajua there is a moment you just want that silent moment.
Mm. Mhm.
Nikasimama, nikamwambia ni sawa, let me go back. Nini, I was just relaxing.
Yeah.
So nikatembea tena mpaka hapa Doni.
Mm. Kunywa coffee. Mm. Mhm.
Wakati
Practically umetoka town mpaka Donholm kwa mguu.
yes,
Okay. Ukafika Doni.
nikafika Doni.
Mhm.
Nikapumzika tena. Then nikaambia mtu wa boda, hebu nipeleke nini nyama. Sikuwa na do.
Mhm.
So pesa si unajua 7,000 kwanza zenye zilikuwa kwa sina pesa.
Mm. Oh, ile pesa bag yako yote ulikuwa umebeba.
So akafika jamaa nikamwambia, umenipeleka hivyo bio, simu imeanguka na ndio na pesa.
Wewe na wewe pia uko na ujanja ya Nairobi.
Nikamwambia nini, simu yangu iko wapi? Sioni simu na sina pesa nyingine. Tukaanza kurudi na boda tukitafuta phone. Siwezi mwambia shida zangu. Akaniambia
Hiyo ndio inaitwa wisdom ya kuishi Nairobi, kwa sababu sasa hata kama ni wewe ungefanya nini?
namwambia nini, simu yangu sasa iko wapi?
Mm.
Akaniambia ulikuwa umeweka nini? Nikamwambia si nimekuwa nimeshika, where is my phone?
Mm. Ni yeye unauliza. Ni kama vile amekuibia.
Tukaanza kutafuta phone, tukaanza kurudi na boda nini na yeye tukizunguka kwa barabara nini tukitafuta phone.
Mm.
Nikamwambia nirudishe kwa nini, we need to report this case.
Haya.
So akanirudisha akaniambia unajua madam niko kazi.
Mhm.
Nikamwambia sasa hata nitafanya nini, hata pesa yote nini, akaniachia. So akarudi.
Mhm. Kwanza amekupatia kakitu. Akafanyika pila.
Pila. Nikaingia kwa hao.
Mhm.
Kwa Thursday jioni sasa inakuja kukaribia. Nilala Thursday jioni, Friday niliamka Saturday asubuhi.
Mhm.
Stress na usingizi inaweza kufanya ulale siku tatu nini.
That's so sad.
Nililala usiku ikaingia mchana kama nimeshikanisha na sija change.
Ukakushikanisha 3 days kwa usingizi.
Na sija change na sijaoga hata nini.
That's so sad.
Yes. Wakati niliamka tena nikajipata nimechoka na niko kwa reality.
Na hauna kitu.
Pesa ya wenyewe
Hii ndio tu inaongea.
ndio tu inaongea. So nikakaa the weekend kuendanga church.
Mhm.
I called one of the ladies, tulikuwa naendanga fellowship pamoja.
Mhm.
Nikamweleza story, akaniambia hizi vitu zote unapoteza kwa sababu you are not tithing.
What?
Akaniambia those are results of non-tithers. So nikasema hata siwezi pigia mtu mwingine.
That was bad. Now, did you later recover, get money back to pay the lady?
It was bad. Wakati nilienda job, I explained to my manager what happened.
Boss.
Aka encourage. There was a guy we used to work together. We used to do some researches huko Migori nini. Ndio alikuja akaninunulia simu. Akaniuliza uko wapi? By that time nikakuja, nilikuwa nimepatiwa kasimu kadogo, sasa nimeweka line nini.
Yeah.
Alinibaiaga simu ilikuwa bado Tecno. Alikuwa amenunulia ya 14,000.
Kwanza ukarestore numbers.
Yes, kila kitu. Then I called the lady.
Huyo alikuwa huyo alikuita con lady.
Yes. Nikamexplainia the scenarios, nikamtumia documents za OB kwenye nimereport. Unajua sasa sukari ishashuka chini. Unajua nikamweleza, nikamwambia I will try to get, hata kama nitapata a loan ama nikope pesa, I'll buy you hizo vitu zako nikutumie because pia nime lose na I might also lose my job.
Umelipa. Yeah.
So wakati nimuexplainia, the lady ali understand, but
I understand, but not entirely.
nini, si eti akuja anisamehe. Unajua people from nini Central, yes.
Ilibidi ubuy vitu zake.
Kuna watu wazuri huku Kenya, hata kama nini, hata kama hakuna, hata kama watu wanasema the generation ni as in ni standalone
Sure. So well wishers walikama hapo wakakuchangia hiyo do.
wali. So nilipata around 40,000, nikaenda nikabuyia that lady hizo vitu, then the lady akanitumia pesa ya kunini.
Wow. Those guys who helped you wanaweza kuwa wanakuwatch saa hii, wana watch this program. So unaweza waambia nini?
Okay, I'm so grateful, Mr. Joseph, CEO Priest, you came through, you gave me money, pesa yenye si ya kurudisha. Also Mr. Dan, the doctor, at least I was relieved and I'm so grateful.
Na hakuna hata msichana mmoja alikusaidia. Where are the ladies?
The ladies.
Walikwambia hujatithe.
So watu wenye walinisaidia, they never judged me nini na they just helped.
They just helped.
Then the lady, nikamtumia vitu zake, at least I was relieved.
Hiyo ya mwanamke wa UK, you finished well, lakini the phone and the laptop, that was never recovered again.
Yes, was never recovered again.
What did you learn from all this?
Okay, what I learned is that number one was when the deal is good, think twice.
Think twice.
Number two,
And that is our caption for our show, by the way.
yes, number two, don't open up so fast to strangers.
Learn to before you trust people, wasome.
Nini, wasome. When you meet someone and start mentioning about finances and nini, na it's the first time you're meeting.
Ongeza volume hapo. I think that's where most people are caught in. When you meet a person for the first time, and then they go into detail so fast with you, and then you don't wake up. You realize, what? That's the part I want my viewers to hear.
So when you meet strangers, even if you're doing a deal, it's also good to have someone who nini, someone who is supposed to accompany you. Don't go alone and learn to listen. And if they start talking about financial issues, be careful on the information you give, because most of them, even they have some power, special powers. You cannot know when you're being scammed.
Yeah.
Unaweza fikiria uko mjanja.
Nobody is brave there.
Yes, utakuja upate umepatiana details, na at the end of the day ndio unakuja kwanza kujirealize, at the end of the day I made this mistake. It is good to take time and also to be so conscious na pia ni vizuri as in kulearn from others, like
Like this story of yours.
yes. So it's not something that is sweet, especially when you think you are brave, especially when you think you are all knowing, especially when you think like unajua Nairobi, at the end of the day ujipate kwa 30 gori. Sometimes you feel like you are the most foolish person in the world. Yes.
Wow. Oh my goodness, I'm speechless. This must be a very frustrating experience. Thank you so much, Christine, for sharing your story in my show today. And may God bless you. And I hope you are wiser now.
Yes.
And people have learned a lot in this show. Of course, they'll tell us what they have learned on the comments. And I know You told me you are even scammed again. We'll bring you back to the show. You give us the another episode on what happened. You told me you lost a huge sum of money. We'll bring you back soon. Otherwise, God bless you so much, and always feel welcome in this show.
Thank
Now, the last word for you, for our viewers, you can look at this camera. Yeah.
you. Be careful, have brain, be conscious. Anytime you meet anyone, you don't know that person, especially the people who are doing business with clients, meeting with the different clients, new clients here outside, social media, and every platform. Be careful on whom you are dealing with. When you feel the deal is so good, think twice.
Well, when you think the deal is too good, think twice.
God bless you.
That's our caption. And this is It's a Scam Show. We meet the next time, a place like this, a story like this. May God bless you all. Just go there and press the button, subscribe. Press the bell so that whenever we release the new episode, you'll be able to follow us. It was nice seeing you and seeing me. God bless you all. Love you all. Bye-bye.